Wa Mungu unisikize, kwa sababu kuna sehemu tano ama kuna watu tano ustahili kupokea msaada kwao, hata kama unakufa na njaa, hata kama umefungiwa nyumba, usikawahi penda shilingi yao, usikawahi hata lala kwao kabisa. Mtu wa Mungu, usiharibu maisha yako ama ujiletee balaa yenye hujawahi ona. Naomba unisikize vizuri. Mimi nimefungiwa nyumba mara 19, 19 times, na hizo nyumba zote hakuna nyumba ilikuwa imefikisha shilingi 3,000. Nyumba ile nilikuwa nimekaa ya pesa mingi wakati huo ilikuwa 2400 area 3 Mathare North, na nilikuwa ninakosa hizo pesa, ninazikosa kabisa. Na watu wa Mungu, nataka niwaambie, bidii ile mtu yenye amezaliwa nayo nilikuwa nayo. Juu mimi singekosa kwenda town kibarua kwa sababu sina tikiti. Hii mguu yangu ilikuwa inakanyaga chini na ilikuwa inajua shortcut zote za kwenda mpaka town, na hakuna ile kazi nilikuwa ninachagua. Nikipata watu wanapaka rangi ninapaka, si kuangalia ati nimesoma ama sijasoma. Juu mimi najuanga vizuri hata benki wakati wanakupatia loan hawaulizangi certificate yako ya form 4, wanaangalianga vile statement yako ya pesa iko. So nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Sasa kuna mzee mmoja ambaye nilikaa kwa nyumba yake miezi 6, 6 months, na bado nikatoka kama sijamlipa. Nimekuja kumulipa tayari Mungu akiwa ameniinua. So nilikuwa nishapitia kabisa kabisa magumu, na nilikuwa ninang'ang'ana nayo, ninaenda maombi kule Mirema huko Githurai, ninaenda huko kuomba na ndugu mwingine huko alikuwa anaitwa Reverend Nyongesa, na alikuwa anaona kabisa, alikuwa wale watu wote wanakuja, anamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nilikuja hapa nikiwa na shida hii ikatatuliwa. Watu wanamwambia, ikifika kwangu namwambia mimi hii haijatokea. Mwisho aliniambia nitakuchapa toka hapo. Watu ambao wewe hawawezi kutendewa na Mungu wanga wako na shida yao. Ukiendelea kukuja hapo utafanya kuniambukiza hiyo shida, na nitakupiga, na ukiambia watu hawatakubali, watajua mimi ni mchungaji. Na nikaondoka hapo roho safi, nikaenda nikaendelea kutafuta. Sasa mtu mwenye alinisaidia aliniambia kitu ambao watu wa Mungu leo ninakuomba uisikie na uipate. Yeye aliniuliza vizuri, wewe mama yako amezaliwa na nani? Nikampatia sisters wa my mother. Akaniambia, na ni nani mganga katika hao? Nikampatia huyu. Akaniambia, sasa msaada ambao ulipata pale, ninaomba tuanze kupambana nao. Nikiwa kanisa ya St. Andrews ACK Soweto, shida ilinisukuma kwa sababu yule mchungaji nilikuwa nakaa kwake, mama yake alikuja akasema wao wako na ndugu nyumbani na mimi nakaa hapo, nikatolewa hapo mbio mbio. Sasa sikuwa na option, I had to go to my heart, mwenye alipenda watoto sana na hakuwa na mtoto hata mmoja. Wakati nilienda, mimi nilikuwa naona watu wanakuja kutibiwa, tunapata chakula tunakula. Sikujua hii chakula inafunga maisha yangu kule mbele. Mimi sikuwa najua ya kwamba vitu za waganga na watu ambao hawamjui Mungu zinakuanga na effect baadaye inaitwa hukumu, na hata sikujua ninajitengenezea nini. Sasa hapo tulikuwa tunakula mchicha na ilikuwa inawekwa nyama sawasawa. Watu wanakuja wanatibiwa, wanaenda, wanatibiwa, wanaenda. Sasa hata wakati nilitoka hapo, kwa sababu nilijua yule ndiye antia kona roho mzuri zaidi, nilikuwa narudi hapo, napata hapo 50, napata karibu mwaka kama tu ninapatiwa msaada kutoka pale. Watu wa Mungu, wache sasa nikuje nifanye harusi.
Nyumba ilifungwa kama harusi inaendelea, nyumba yenye ninakaa. Kuja ile baba ndogo, mateso ikanisukuma ikanipiga. Mimi sioni kama msaada wa mauti bado unanitesa. Mungu atusaidie. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ibrahim akasema, nakwambia sitachukua kitu. 14 verse 22 Genesis. Nakwambia sitachukua kitu hata moja kwako mfalme wa Sodoma. No. Kuna vitu ambazo unastahili ukatae hata kama umesumbuka namna gani. Magumu. Sasa kuna mtu alikuwa ananisaidia anatengeneza maandazi anaitwa Aliki. Kumbe naye usiku alikuwa anaiba. Akalimwa risasi akafa. Msaidizi wangu akaenda na risasi ya polisi. Na nikawa naona juu nikiwa hapo nilipanga biashara ya kuandika kitabu. Nikaenda kwa wachungaji, ninaenda ninaongelesha mchungaji, ananiambia kuja kesho. Anaacha watu hapo, anasema huyu kijana akikuja ambiwa asiingie, inakataziwa pale. Siku ingine ule secretary wa Huruma Retreat akanizuia kuona bishop, nikagonga hiyo meza nikapita nayo mpaka huko, na bishop akanikubalia nikamuona, akasema hiyo ni aggressiveness. Sasa akaamua kunisaidia, enda utafute watu mpake hii kanisa rangi yote. Tukapaka rangi yote, wale watu wengine wote wakalipwa, sikulipwa hata shilingi. Nikakuja nikaambiwa na ule mtu ako pale, wewe badala ya kuja ukidai hapa, kwenda ukae umalize mwezi alafu ukuje tena. Nikakaa nikamaliza mwezi nikarudi. Nikaambiwa kuna bishop mwingine anaitwa Mulinge hapo huko Ngara, pia na yeye anataka kuandikiwa vitabu. Sasa hapa nimepaka rangi, nikasema washa niende kibarua huko. Nikaenda nikafanya kibarua, nikafanya kibarua, nikakosa kulipwa. Sasa mchungaji mmoja akaniambia kama unataka pesa yako usiungoe geti ya kanisa ukauze. Nikatoka hapo nikaenda. Nikamuomba hata 50 bob nipande gari, akakataa kabisa. Nikatoka hapo nimetembea mguu nikarudi. Nikajiuliza hii maisha ninateseka hivi namna gani? Mtu wa Mungu akaniambia ushameza msaada wa mauti. Mambo yako ishakufa, biashara zote zishakufa, kazi dead. Nini hii ulikula ambao ni ya ufalme ule mwingine? Nini hii ambayo ishaingia kwa mwili wako? Nikamwambia nimekula siku mingi juu asubuhi kuna maandazi huko inaitwa mahamri, iko round hivi, iko na mbaazi. Sasa Mombasa unaenda unanunua hiyo, na inatengenezwa vizuri, Waswahili wanaitengeneza vizuri sana. Si kama maandazi hapa inafura tu mara moja inatolewa, unakuja unauma unavuruta mpaka mkono una guu inakatika sasa. No, maandazi ingine very soft, kako round, kamewekwa spices, unakula kama unasikia vizuri sana. Sasa yule alikuwa ananiambia wewe Amos, ukitaka maandazi 10 kula. Na mimi nasikula asubuhi, mimi nafurahia, kumbe nina solve problem ikanipata mbele. Kumbe nitaenda kulemewa na kulipa nyumba, nitaenda kulemewa na kulipa mahali. Dowry nililipa 3000, 3,000. Nitaenda kulemewa na nguo kununua. Siku ingine nimeuza jacket ninunue kitu inaitwa chapati chakua. Hiyo najua hujui hapa. Chapati inakatwakatwa inawekwa supu yenye hustahili kuuliza ni ya nini unabeba, unawekewa unaenda. Ukiuliza ni ya nini unanyang'anywa, sasa unaenda. Na ukiulizia unachapwa. Sasa inabidi wewe uchukue uende kwa mlango ukienda. Maisha ikawa ni hiyo. Halafu nikapata tabia nyingine yenye sijawahi ona kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu nikaanza kupenda hizi draft. Unapata ati nikicheza draft, halafu sasa mahali kuna Taifa. Unaona hii gazeti inaitwa Taifa. Tuko hapa sasa tunaongea siasa. Ni kama saizi hapa vijana unaonaga kule wakiongea TV, TV. Na wako hakuna kitu wanafanya na wako na nguvu. Wako na nguvu kabisa. Huyo mtu anaweza ingia Marikiti aenda anunue hapo pumpkins 10 akuja alete harusi. Lakini hawezi, ni kijana tu. Yeye anajua kitu kimoja. Man U ilishinda Chelsea, anashindana na hizo. Na ni lazima akuwe kwa football.
90 minutes ameangalia television hivi na mfuko haina chochote. Nikapatana na rafiki anaitwa Jesse akanipeleka huko. Tabia ikaanza kuharibika, tabia ikaanza kupotea na kuishiwa vitu. Until nikakuja nikaambiwa na mchungaji, you need deliverance kutokana na msaada wa mauti. Shetani akikusaidia na kitu chochote, huwaga mwishowe kitafanya maisha yako magumu. Yesu Kristo asifiwe. Ndio unaona Abraham alikuwa very careful, sitaki kitu ya shetani. Na ujue Yesu amefanyiwa maisha hivi, aliambiwa saa hii ya Mungu nikupee. Shetani alimwambia hivyo vya kwake. So unaona shetani kabisa kabisa. Watu wengine ambao wanahangaika hapa mpaka wanalia, mtu analia machozi inatoka, anauliza ni nini nilifanyia Mungu? Ni kazi gani ambayo sijatafuta? Ninaamuka ninatandika mguu, lakini sitokei. Nikinunua kitu inachotwa, nikianza kununua shamba inabakia katikati. Ni nini hii? Huyo mtu ajichunguze msaada wa mauti ambao ashameza. Kitu yoyote ambayo kiliingia kwa mwili na kinatokana na shetani, wacha mwili wako uoshwe kwa service hii katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wa Mungu, sikujua mbaazi, sikujua mchicha, sikujua ugali ambao nilikuwa ninakula ya auntie, my real auntie mganga. Sikujua itanifanyia namna hii, sikujua itafanya rent ipotee kabisa. Sikujua siku ingine mama aliniletea kisirani, akaniletea kisirani, akaniuliza watoto kwani hawatasoma? Hawa watoto wengine wanaenda shule, ni wakubwa na waendi shule, kwani wewe unamaanisha? Kwani wewe si mwanaume kama wale wengine? Nikamwambia nitamgonga, akaniambia nigonge. Sasa nitamgonga na sina kitu. Huyu mama huyu alikuja hapa ashaniletea kisirani wakati huo, nipeleke watoto shule, juu hakuna na hakuna na hakuna kabisa. Mwisho nikamwambia enda hata ukaongea na ndugu zako, katafute na mimi niende nikaongee. Nikaenda tukaongea tukakosa wote. Nikamwambia basi twende wawili tukaongea na mwalimu. Tukaenda Future Kids Academy. Tukafika kwa mwalimu tukamwambia sisi hatunanga kitu, tusaidia watoto waingie. Na wapatia 2 weeks. Na watu wa Mungu, utoke kwa shida uache kupeana masharti kila wakati.
Amen.
Huyu masharti, sister yako masharti, mama yako masharti, bibi masharti, baba masharti, masharti yako ishe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukaambiwa ikiisha hiyo utaona. Angalia ule mwalimu. Nikasema ni nini hii imenishukisha nikafika hapa? Kwenda nikiteseka namna hii. Msaada wa mauti. Msaada wa mauti. Msaada, gift of death. Usaidizi wa mauti. Saa hii nikiwa hapa nina kitu kimoja ninasema kabisa. Kwa bahati mbaya, kama kuna kitu iliingia kwa maisha yako ya ufalme ule mwingine, kwa sababu ulikuwa desperate, kwa sababu ulikuwa na shida, wachana na hiyo kitu ikuache leo kabisa, ukalipe nyumba vile unataka.
Amen.
Iishe, ukalipie watoto fees vile unataka.
Amen.
Iishe, mtu wa Mungu, ukakae kwa nyumba ambao unastahili kukaa, kwa sababu yenye unakaa na kuahidi na ninasikia mwili wangu kabisa ukikataa, unasema ya kwamba wewe mtu wa Mungu, nimekuweka kama mti uliopandwa mahali kuna maji mengi, unaozaa matunda wakati wa kiangazi na wakati wa mvua. Zaburi 1:3. Hiyo nimeisikia vizuri sana, naisikia kabisa. Hata ingine iko Isaya chapter 60 verse 11, ninaisikia ikisema milango yako nishafungua kitambo, wacha kushinda ukiniambia nifungulie milango, nishafungua kitambo. Kitu ambayo inazuia inaitwa msaada wa mauti.
Amen.
Mungu nisaidie, nisikai omba mtu pesa ambayo imetengenezwa kwa madhabahu mengine, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pesa ya mauti, pesa ya mauti, pesa ya mauti, pesa ya mauti, pesa.
Yes. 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 Yes.
Unajua, nishaona familia ingine ya kwetu Wamesukumwa na shida, wamesukumwa. Mtu ametokea akasema, mimi natakanga kusaidia watu ambao wako kwa shida. Wakapatiwa tu 2000, wakaenda wakafanya shopping. Mzee wa hiyo boma alianguka peke yake 3 days. Boom! Katupa miguu, damu ikatoka kwa makamasi na ingine ikatoka huku, and he died. They buried him there. Hawakumaliza huo mwaka, msichana naye akamfuata. Sasa hiyo boma imebaki vijana wawili. The other people were cleared. The other people were clear. Msaada wa mauti. Msaada wa mauti. Kanisa hii imekuwa na mzee ambaye fungu lake la kumi ilikuwa 200,000. Anaandika cheki namna hii, analipia. Hiyo ni tithe yake. Mimi sijui baba tajiri ambaye ako Runda ameenda akajivalisha matambara na nini na whatever, na akabeba katoto hapo na akasimama nje ya uchumi. Ilikuwa hapa tu Buruburu. Mtu akipita, saidia huyu mtoto hata kama unisaidii. Saidia. Na unajua sasa akili yetu inaonanga devil worshiper ni watu ambao wako na mali mingi. Sasa tuonangi hawa wa begging, na ndio unaonanga hawa watu wenye wanaendanga wakiona mtu tu na bakuli hivi anachukua 20 anaweka na hajaiombea. Hawa watu waone, hawa watu waangalie uwanga wanaisha kabisa. Sasa yule ndugu na sisi ndio tulikosea kwa sababu hatukumfunza vile tunafunza saa hii. Tuliacha tukapuuza hii kitu. Akaangalia aka katoto kamebebwa, akaangalia ule mama, ai, akasema hapana. Naye mama anatafuta vile kwa kitabu ya Ayubu, shetani alisema nimetoka huku na kule nikitafuta mtu. Yule mama anatafuta mtu amnase, amalize mali yake yote. Watu wa Mungu, jamaa akatoa tu 100, akaambia yule mama, enda ununulie huyu mtoto kitu, na akaenda. Hakuna maombi, hakuna kitu yoyote, na unaweza omba tu na moyo, unaishika hivi tu katika jina la Yesu Kristo, hii hela hii isikuwe msaada ninapeana ni wa mauti, ama wenye ninapokea ni wa mauti. Sasa ni hivi, na upatiane. Yeye angesema hivyo kwa sababu hakuwa amefunzwa. Sisi pastors tulilalia masikio, tulikaa tunaangalia watu tu, tuna na Petero akaenda akavua samaki akasema amen, amen. Na wakati anavua samaki, Yesu akatokea akamwambia, kwa nini hujapata kitu? Hujapata kitu, hujapata kitu, hujapata kitu. Na hakuna mahubiri iko ni kurudia tu, hujapata kitu, hakuna kitu, nyumbani hakuna, jirani hakuna, kwa mfuko hakuna. Weka neti pale, weka neti Petro, na tutarudia hivyo tu. Akaweka pale, samaki kuja, samaki kuja, samaki refu, samaki nono, samaki mkonde, samaki macho kubwa, samaki. Na ni hivyo message imeisha. Will be there. Yesu Kristo asifiwe. Tutakwambia ukweli wote kabisa. Mahubiri tutaipeleka kwa crusade. Crusade hiyo tutaweka Petro na neti. Neti ndiyo hiyo. Neti ikainuka, ikaingia kwa maji. Neti ndiyo hiyo, ikashika samaki. Samaki akasema siendi, akakamatwa na neno. Mwingine hiyo tutapeleka kwa crusade vizuri na tutaitandika vizuri. Lakini hapa tutakwambia shilingi yeyote iliingia ikakurukumu kukaanga na nyurumu moja, viatu hapo, ngazi iko hapo, kofia iko hapo, wardrobe iko hapo, kila kitu yote iko wapi? Unaiita single no, inaitwa self confused. Self, kila kitu iko hapo. Ndoto ukiota vibaya, piga kazi tena. Unaweza kuota uinue mguu uingize kwa sufuria ya mboga, ukiinua mguu imejaa sukuma. No, hiyo hukumu tunatoa katika jina la Yesu Kristo. Tunatoa kwa sababu ya nini? Isaiah 65 verse 21. Baba yetu wa kiroho anaitwa Isaya, one of the fathers. Amesema nyinyi watu wa Mungu mtajenga nyumba ambayo iko na shamba ya mizabibu hapa, Na mkimaliza mkae hapo ndani na mtoke mchukue zabibu mkule. That is your portion in Jesus' mighty name.
Amen.
So watu wa Mungu, shilingi yeyote, I repeat again, ambayo ilifanya magonjwa isiingie kwa mwili wako, saa hii ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna kitu sitawaficha inafanyangwa hapa Kayole. Hiyo hata imefanywa last week, juu nimedeliver mtu hapa akiwa na hiyo. Unaona kama mtu amepata jibu, amepata ugonjwa, anaenda anachukua 50, anaipaka damu ya hiyo kidonda na anaiacha asubuhi sana chini. Mwenye anachukua kwanza anaenda na nini? Na hiyo ugonjwa. Sasa watu wametumia pesa vibaya sana na msaada. Kwa sababu gani? Ule wakati sista yako alilemewa na vitu, na wakati wa misaada inakuwa mbaya. Mimi nakwambia, wakati tumemaliza tu kufanya harusi, kuna mkate ililetwa hapo ya Broadway. Na nikauliza huyu mtu kwa harusi, watu wengine wanatuletea zawadi, huyu ametuletea mkate. Kitu ikaniambia fungua hii mkate ndani. Nikaenda nikaifungua ndani. Nilipata iko na kamuti kanatoshana hivi. Mkate yenye tumeletewa zawadi. Na hizi zawadi zote ambazo unapewa saa hii tunazitoa kama ziko na ubaya.
Amen.
Ile zawadi inazuianga watu wa kuchukia, kwa sababu watu wanastahili kukupenda. Yesu Kristo asifiwe. People should love your assignment to a point whereby when wanakuacha you don't feel anything, kwa sababu kuna watu wanapenda assignment yako na vitu sikupenda, zinakufuata, zinaenda mahali huko. Ukiona itendeki hivyo, kuna kasoro, kuna kitu kwa damu yako, na leo inalenga hiyo damu yako iko hapo kwa mwili. Kile ilikula ya mwenyewe hakitaendelea kukumaliza. Na wana Paulo katika Wathesalonika wa pili kifungu cha 3 mstari wa 8 kufika wa 10 ulisema, washeni niwaambie kitu kimoja, sisi hatukulangi kitu ya mtu bila kulipa.
Amen.
Sisi wakati tulikuwa na nyinyi tulikuwa tunalipa kila kitu. Watu wa Mungu, tumezaliwa maboma za shida ambayo ilibidi wazazi waombe maziwa, ilibidi waombe hata hela, lakini wenye walikuwa wanaomba ndio walitufanyia namna hii. Wao ndio walifanya tuvae kiatu inakaa hivi, ndio walifanya tuvae nguo yenye hatutaki, ndio walifanya tukunywange chai na ugali ya jana na githeri ya jana. Wale wengine wakisoma Isaya 7:15 wanaona mkate na siagi. Maandiko Isaya 7:15 inasema mkate ambao hauna Blue Band na siagi sio mtu wa Mungu. Mkate wako umepakwa Blue Band sawasawa na asali. Hiyo ndio maandiko inasema ukimjua Mungu. Lakini saa hii hakuna ile kitu ambao tunakula ni ugali hapa ya juice, inasongwa na kisu vizuri, inapatiwa shape, then githeri ndio hiyo ya jana. Hiyo ndio watu wa Mungu wameachiwa, kwa sababu